Uchaguzi wa TFF uliingia mashakani baada ya kamati ya uchaguzi kugawanyika, hasa baada ya rais anayetetea kiti chake Jamal Malinzi kushindwa kuhudhuria usaili wa wagombea, ambapo mwenyekiti Revocatus Kuuli alitaka kuondoa jina lake, lakini wajumbe wengine wanne wakapinga maamuzi hayo. Kufuatia hali hiyo, mwenyekiti Revocatus Kuuli akausimamisha uchaguzi na kurejesha kwenye kamati ya utendaji ya TFF. Kamati hiyo ya utendaji imekutana Jumanne hii na kuwaondoa wajumbe waliokuwa wanamtetea Jamal Malinzi.
Mwenyekiti ambakiwa yule bwana Kuuli, Advocate Kuuli. Makamu mwenyekiti atakuwa Mheshimiwa Advocate Mohamed Mchengela. Wajumbe wengine ni Advocate Malangwe Ali Mchungaela, Advocate Kiomoni Kibamba na Advocate Tadeus Karua. Hiyo ni kamati ya uchaguzi.
Madadi akataja na sababu za kuondoa wajumbe hao.
Hii ilikuwa na matatizo yafuatayo. Moja, kulikuwa na makosa baadhi ya wajumbe au mjumbe mmoja naweza kusema aliteuliwa kimakosa kwa kwenye kamati hiyo. Lakini la pili, yupo na mjumbe mwingine kamati ya utendaji iliridhika kwamba alikwenda kinyume cha maadili.
Na vipi kuhusu hatma ya uchaguzi wa TFF?
Kamati husika watapanga nini kinaendelea. Sisi tumishia au kamati ya utendaji imeshia kurekebisha kamati tu. Masuala ya mchakato unaanzaje, utaanza lini, itakuwaje, ni kamati yenyewe husika.
Mchakato wa uchaguzi uliishia kwenye kipengele cha kutangazwa kwa majina ya wagombea waliopenya kwenye usaili. Pia kamati ya utendaji ya TFF imefanya mabadiliko kwenye kamati nyingine ikiwemo kamati ya maadili na kamati ya rufaa ya maadili. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.